Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Vijana wenye umri wa kuanzia miaka 20 wametajwa kuwa hatarini kuugua magonjwa ya kisukari kutokana na aina ya maisha wanayoishi, hasa kwenye ulaji wa vyakula. Hayo yamefahamika leo jijini Dar es Salaam katika maadhimisho ya wiki ya kuzuia magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambayo yameenda sambamba na wananchi kujitokeza kupima bure magonjwa mbalimbali na kupatiwa ushauri pamoja na tiba.
Kati ya miaka 20 mpaka miaka 50 ni eneo ambalo ni rika ambalo linashambuliwa sana na tatizo hili. Na changamoto ambayo inakuta Watanzania wengi ni kwamba hawana utamaduni wa kuchunguza afya zao, ikiwemo kujipima sukari mara kwa mara. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu ana kisukari, aidha anasikia kiu sana au ananenepa kwa ghafla au anapungua uzito kwa ghafla, lakini anachukulia labda ni ugumu wa maisha au ni changamoto anazokutana nazo kwenye maisha, kumbe ni ugonjwa tayari umeshaingia kwenye mwili, unaanza kumtafuna taratibu.
Kupima ni jambo la msingi kwa lolote. Mimi mwenyewe nilikuwa napita, lakini baada ya kupaushaushika kuona hili nimeingia moja kwa moja. Lakini na mimi nimejua kwamba hapa ni muhimu wa kuangalia afya yangu, na ninawashauri wengineo, ili si jambo la kupuuza, kwa sababu hii vitu tukienda nje hapa tunapata kwa gharama kubwa, lakini hawa wanajitolea. Kwa nini sisi tusijitolee kwenda kuwapa kujiunga mkono na kujua afya zetu zinavyoendelea?